Simba na Yanga walicheza
Novemba 5, 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa.
namna hiyo.
Arajiga ameanzisha kipenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Bado shida iko pale pale, Ataula yao kwanza na mina cross ndani.
Dakika ya 3 anawaadhibu Simba
Kenneth Musonda,
namna hiyo, wananchi wanasema
Taburere la wananchi Young Africans, inakuwa assist yake ya tano.
yao yao kwasi.
Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa.
Twende kwenye tukio la pili
Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona
namna hiyo. Twende kwenye tukio la tatu,
za ndani kule Kipdani,
anafunga goli dakika ya 9.
free header, Kipdani anaijaza katika net.
Hii imeenda Simba na Yanga.
Derby day, mechi ni ngumu hii.
Tukio la 4
Alomalisa Mutambala anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule.
imeshindikana, lakini twende kwenye tukio la 5.
Stephane Aziz Ki anajaza ndani kwa nakataa. Aishi Salum Manula anyosha mpira mwingine katika nafasi, unakataliwa.
Tukio la 6.
Shomari Kapombe katika line, Kapombe Shomari anaweka vipass ndani, nakataliwa, unaondoshwa mpira katika eneo la hatari.
Twende kwenye tukio la 7.
Chama Clatous kaweka mali katika nafasi, Baleke inakula chuma.
Ebane, hii weka mbali na watoto. Twende kwenye tukio la 8
Birisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale,
kwa wanasimba, ila wanaofurahi
ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli,
namna hiyo. Anaandika goli la pili kwa Yanga dakika ya 63
Maxi Mpia Nzengeli anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
namna hiyo. Tukio la 9,
Maxi anakataliwa, unaondoshwa na Mohamed Hussein Zimbwe.
Yanga wanakuja kama nyuki kwenye lango la Simba. Twende kwenye tukio la 10
Clement Mzize ameweka mali katika njia, Stephane Aziz Ki Mtumbadi,
dakika ya 73
Mtumbadi, Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akaandika msumali wa tatu.
namna hiyo. Tukio la 11,
Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi!
wekundu wa Msimbazi Simba wanapigwa 4G.
Hii sio ndoto, huu ni ukweli kabisa.
Safari ilianzia
Kiliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stephane Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, ana tap in mpira.
namna hiyo, namna hiyo. Anafunga goli swafi, unaweza kwenda hata benki ukapata mkopo kupitia hilo goli
Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max.
namna hiyo. Tukio la 12,
Katika nafasi ile Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty.
anakwenda kupiga penati,
Katika nafasi Pacome, alkisasu haqa,
Simba wanafungwa goli la 5.
kila kisasi kitalipwa,
Hapa hapa duniani penati ya mateso
inamtesa Aishi Salum Manula.
namna hiyo. Eti kwa nini Simba amefungwa goli 5?
Ukuta wa Simba unapitika.